Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya Simba mambo yamekwiva. Ndani ya Simba wanataka warete vifaa vyenye ubora na si vile vifaa ambavyo muda mwingi vinatumika kukaa nje tu na si kucheza kwenye mchezo. Tayari klabu ya Simba inawaondoa baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo na kuingia wachezaji wengine ambao wataonyesha uwezo wa hali ya juu na watapata nafasi na watawaleta changamoto kwa wachezaji ambao watakuwa wanaanza ili kuongeza juhudi za ushindani wa kikosi hicho. Tayari klabu ya Simba imetangaza kuachana na baadhi ya wachezaji ambao huenda kwenye dirisha dogo wakaondolewa ndani ya kikosi hicho. Hapa nataja orodha tu ya wachezaji ambao huenda moja kwa moja wakaondolewa na klabu ya Simba kwenye dirisha dogo. Mchezaji Gadiel Michael Mbaga, usajili huu ambao ulisajiliwa kwa mbwembwe kutokana na ubora ambao alitoka ndani ya klabu ya Yanga, alionyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo tangu aingie ndani ya klabu ya Simba amekuwa apate nafasi ya moja kwa moja, hivyo klabu ya Simba itamuondoa kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia sio peke yake ambaye wataondoka, ni pamoja na Gerson Fraga Vieira. Majeruhi ndiyo ambayo yanamuondoa ndani ya kikosi cha Simba. Alikuwa ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, uwezo wake, ukabaji wake na jinsi ambavyo amekuwa anaiendesha klabu kwenye eneo la katikati. Gerson Fraga Vieira, majeruhi yamemuondoa kwenye kikosi cha Simba, ambapo baada ya kuondoka Tadeo Lwanga huyu Mganda ambaye yeye anakwenda kuchukua nafasi yake na jezi ambayo alikuwa anaitumikia ndani ya klabu ya Simba, hivyo itavaliwa na Tadeo Lwanga. Hivyo yeye Gerson Fraga anaondolewa ndani ya Simba kutokana na majeraha yake ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu. Si Gerson Fraga pekee, mchezaji mwingine ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya kwa upande wake hajaonyesha chochote, hajaonyesha kile ambacho kocha Sven van der Broek alikuwa anadhani kwamba atakwenda kukipata. Charles Ilanfya amekuwa ni mchezaji ambaye amepata nafasi kwenye baadhi ya michezo, lakini pia ameonekana kwamba amekuwa hajiamini zaidi kwenye eneo ambalo amekuwa akipata nafasi. Hivyo klabu ya Simba itamuondoa mchezaji huyu na kumpeleka kwa mkopo kunako klabu nyingine, akaendelea kujifua, halafu baadaye tena atarejea kwa wakati mwingine. Mchezaji mwingine ni Miraji Athumani Sheva. Majeruhi naye huenda ndiyo yalimfanya apoteze nafasi ya kikosi cha kwanza, ambapo alipata nafasi ya kikosi cha kwanza kwenye msimu uliopita. Aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu na kuzidi kuaminiwa zaidi kutokana na ubora wake, lakini tangu aingie kocha Sven van der Broek amekuwa si mchezaji wa kuaminiwa moja kwa moja. Mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajib. Alitoka ndani ya Yanga kama mfalme, lakini alivyoingia ndani ya klabu ya Simba ule ufalme ambao alitoka nao ndani ya Yanga ukapotea. Hivyo uwezo wake umekuwa ni wa kawaida. Klabu ya Simba inaangalia uwezekano mkubwa wa kuachana na Ibrahim Ajib ambaye ana mkataba wa miezi 6 tu ambao umesalia kwa sasa. Mchezaji mwingine ambaye dirisha dogo la usajili ataachwa ni Francis Kahata Nyambura. Francis Kahata ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa first 11 ya klabu ya Simba, hivyo ujio wa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu hiyo umempoteza mazima Francis Kahata Nyambura. Ubora wake umepotea, kiwango chake si kile, kiwango chake hakuna tena.
Hivyo Francis Kahata ataachwa kwenye dirisha dogo na kitakuja kiumbe kipya, kwa mujibu wa Mo Dewji kwamba kuna chuma kinakuja kuonyesha vitu baada ya wachezaji kadha wa kadha wa kimataifa ambao wataondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye huenda kwenye dirisha dogo akaachwa ni pamoja na Chris Mugalu. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonyesha uwezo wa hali ya juu, lakini majeruhi ya mara kwa mara yamekuwa hayapendezewi na klabu ya Simba. Hivyo klabu ya Simba huenda ikaangalia uwezekano mkubwa, si 100% ya Chris Mugalu kuondoka Januari, kwa sababu kutokana na ubora wake, kama atazidi kuonyesha ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Lakini kama atakuwa ni mchezaji ambaye atapata tena majeraha ya mara kwa mara, ataachwa mazima na klabu ya Simba na wataangalia uwezekano wa kumchukua jembe lipya kutoka huko kimataifa. Lakini pia mchezaji ambaye mwingine anatajwa kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ni pamoja na Meddie Kagere. Amekuwa si chaguo la kwanza la kocha Sven van der Broek. Kama kocha huyu akiendelea kuwepo ndani ya klabu hiyo ya Simba, hivyo Meddie Kagere huenda kwenye dirisha dogo akaachwa au mwisho wa msimu huu akaachwa mazima, kutokana na kocha Sven amekuwa sio chaguo lake kwenye kikosi hicho. Hiyo ni orodha ya wachezaji 8 ambao wanatajwa kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba kwenye dirisha dogo au mwisho wa msimu huu. Nimetaja hapo Gadiel Michael, Gerson Fraga, Charles Ilanfya, Miraji Athumani Sheva, Ibrahim Ajib, Francis Kahata, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Je, kwa orodha ya wachezaji hawa unadhani wanastahili kusepa ndani ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.